Wajibu wake kwenye familia. Amepoteza hata hadhi ya kuitwa mwanamke mke wa mtu kwa sababu hajitambui. Wakati mwingine mnapoteza waume zenu kwa ujinga wenu. Mwanaume ni kiumbe dhaifu kinachohitaji kudeka. Msituone hivi na misuruali yetu na mikoti, tunatamani kudekezwa. Tunatamani mtu akudekeze, akwambie baba fulani, pole na kazi jamani, umechoka. Pole sana. Yaani mwambie amvue koti, utasikia okay, asante. Yaani anajisikia raha. Akorogewe chai, ambiwe niongeze kidogo. Yaani kama vile hajui kahawa anataka kuweka ngapi, anatakiwa kudeka deka, ambiwe chakula tayari mezani. Oh, yani nimechoka, twende. Anashikwe mkono, ainuliwe kwenye kochi, anapelekwa mezani, anatandaliwa kiti, kaa hapa, nikupakulie kinatosha. Ongeza kidogo. Yaani anaongeza hivi. Wanaume wanapenda kudekezwa. Msituone hivi na mandevu yetu tunataka tudekezwe. Ndio maana wakati mwingine tunaumia, mama unapohamisha upendo wote unahamisha kwa watoto. Wakati mimi ndio wa kudeka wa kwanza. Mtoto wako wa kwanza ni mimi. Amen. Unajua kwa nini malaya wanakamata mume wako? Kudeka tu. Malaya linamdekeza mumeo mpaka anakusahau. Akiwa na stress kichwani, anajua kwa kwenda kutolea stress. Na nilishakwambia juzi kati pale, kisaikolojia mwanamke ndio tiba ya mwanaume kuondoa stress. Mwanaume akitoka kazini ana mawazo, ana msongo wa mawazo, anatakiwa akutane na uso wa mama wenye tabasamu. Uso wa mama wenye tabasamu ni dawa, ni tiba. Hata kama ulikuwa na msongo wa ofisini, msongo wa mawazo, ukakutana na mke wako namna hii, alafu anatabasamu namna hii, anasema hey, baba fulani karibu jamani. Hata kama walikuuzi kazini, stress zinaisha, msongo unaisha, yani unasahau. Sasa unatoka kazini wamekuvuruga, unafika nyumbani unakutana na uso wa mbuzi. Ndio unakuta mwanaume anapitiliza moja kwa moja chumbani. Baba fulani, niache. Wewe unani? Niache. Maana kakatoka na msongo, kakutana na uso wa mbuzi. Mama, hata kama hujui kutabasamu, jifunze. Hata kama utatabasamu kama mtu aliyekanyagwa na gari, potelea pote, lakini angalau onyesha kameno na tabasamu. Wewe ndio tiba ya mume wako. Wewe ndio tiba ya kweli. Mume wako hana mwingine zaidi yako.